Binafsi simzungumzii huyu, simzungumzii huyu, simzungumzii huyu wala huyu, hata wewe. Najizungumzia mwenyewe. Binafsi namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye alinifanya niwe mwana Yanga na alinifanya niwe Mtanzania. Ni miaka mingi fainali kama hizi tumezoea kuziangalia kwa wenzetu kwenye timu zingine, lakini Mwenyezi Mungu leo ametujalia tunaishuhudia sisi wenyewe kwa macho yetu, tukishuhudia na macho yetu. Kizazi hiki ni cha dijitali, ina maana hata miaka 100 ijayo ukimwambia mtu kuna fainali ilichezwa Tanzania na waliocheza ni Yanga, akikuuliza naomba picha ama naomba picha tuone walivyokuwa wakikabidhiwa kombe ama medali, ukiingia Google tu kiandika Yanga yaingia fainali ama yacheza fainali mwaka 2023, moja kwa moja vitu vyote vinajitokeza. Kwa hiyo pengine ningekufa bila Yanga, pengine ningekufa bila kushuhudia fainali, bila kuiona fainali kwa macho yangu. Lakini kwa sababu Mungu ametujalia Yanga yetu imefanya vizuri msimu huu, ndio maana tumeweza kufika mahali hapa, na leo kila Mtanzania, kila mwanaafrika Mashariki anajua kwamba Tanzania kuna fainali ya kwanza inachezwa.
Fainali ya kwanza inachezwa, fainali ya kwanza katika uwanja wa Mkapa. Hii ni historia kwa wananchi, lakini pia
Sema fainali ya kwanza tangu uzaliwe.
Lakini kuna wenzenu wanakuambia kwamba umesha kucheza.
Sikiliza, hiyo fainali ambayo wao wanaongelea, wakati huo ulikuwa ukishinda unapewa biskuti ndiyo kombe. Medali zilikuwa nafungwa na shanga.
Kwanza mtoto wa Mwanza niende.
Umenielewa? Medali zilikuwa nafungwa na shanga ambazo leo hii kina mama wanazivaa viunoni. Umenielewa? Alafu isitoshe watu walikuwa wanapewa mpaka popcorn kama zawadi ya mshindi. Alafu isitoshe haikuwa fainali kama hii. Kama ipo watuoneshe hata picha enzi hizo. Fainali lazima wapiga picha wanakuwepo, na picha zipo tangu enzi za Yesu. Umenielewa? Sasa kama picha zikuwepo tangu enzi za Yesu, watuoneshe basi kwamba kuna hata zile bango za fainali tuzione. Anyway, ni vizuri kujimwambafai. Hakuna mwanadamu asiyetaka na yeye ajulikane kama yumo. Na wao ndugu zetu kubadili kuleta ajenda ili mradi na wao wazungumze. Hii toba.
Hey, kaja. Njoo. Njoo mwanangu. Kaja.
Bwana.
Kaja.
Nisikilize. Unajua nikimwona mtu kama huyu, kila ninapomwona shabiki wa Simba nahisi ni kibaka. Wewe unaona, yani kila nikimwona shabiki wa Simba nahisi ni kibaka. Kwa maana hiyo lazima tuwe na tahadhari kuishi na vibaka kama hawa. Umenielewa? Umemwona kama si umeona alivyo? Wewe cameraman, mulika chini hapa afu pandisha juu. Ukimaliza ishia hapa. Uniambie, je, haonekani kama kibaka? Kwa sababu wana arosto.
Ngoja tumuulize. Ngoja tumuulize.
Ngoja kwanza. Wana arosto. Na mtu ambaye ameshazoea asipopata anakuwa na arosto. Na arosto ikikutawala unaonekana kama kibaka. Na hawa wana arosto. Hata kombe la chai hawana, hata kubeba kombe la nini hakuna. Arosto imewafanya waonekane kama vibaka.
Ngoja tumuulize mwana Simba, umefuata nini leo? Jamaa kwambia umekuja kama kibaka leo.
Nimekuja kumwangalia mtani wangu. Kuja kama vile taifa yote ni nchi moja. Kuja kumwangalia mtani wangu kwenye finali. Hakuna lingine zaidi ya hilo.
Leo umekuja kuiangalia, umekuja kuisupport au umekuja kuiangalia?
Nimekuja kuisapoti. Nimekuja kuisapoti kwa roho moja. Hii kama taifa yetu, hii kama nchi yetu. Hakuna lingine zaidi ya hilo.
Akili mwamba kaja kusupport rafiki yangu.
Huyu jamaa nampongeza sana. Kwa sababu furaha inatafutwa mahali popote. Na huyu ameona furaha yake ni wapi? Aje aangalie mpira ambao unatoa burudani. Sijui umenielewa? Kwa hiyo huyu mwamba umeona juzi kati kabla ya siku kukaribia alikuwa mwembamba. Lakini fainali imekaribia hadi kitambi kimetoka. Si umeona? Umeona vizuri eh?
Na shavu dodo. Zote hizi ni nguvu za Engineer Hersi. Zote hizi ni nguvu za Mayele.
Baada ya kumpiga mbili,
Tunampongeza, achana na vibaka. Tunampongeza kwanza. Oya, oya, wewe nenda, ushaanza kuharibu.
kumpiga mtani wangu goli mbili.
Nenda.
Atuambie fainali alichezea wapi asiondoke huyo.
Nisikilize.
Mbili ukapata nini?
Kabla ya yote tunamshukuru sana mdhamini wetu GSM. Aise, tumpe makofi.
Yes. Wewe engineer wewe, Mungu akuone.
Lakini pia tunamshukuru sana kijana mwenzetu ambaye ni rais wa klabu ya Yanga. Huyu bwana ni mpambanaji na wametupambania mpaka leo tunatamba nchi nzima.
Engineer huyo.
Lakini baada ya kuwashukuru hawa, nimalize kwa mtu huyu special. Aise, nikimtaja kila mwana Yanga pige saluti. Tumeelewana? Shukrani nyingi sana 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 ziende kwa mama yetu, ziende kwa mama yetu, rais wetu Mama Samia Hassan Suluhu.
Piga saluti.
Ekenya saluti. Huyu mama ametisha sana.
Hana dhambi yoyote.
Huyu mama ameonesha uzalendo kwa taifa hili. Ni miaka mingi sana tangu tumezaliwa hatujawahi kuona rais ambaye ametoa mchango mkubwa kwenye masuala ya mpira kama mama yetu. Na mama yetu ametoa ndege kwa ajili ya taifa, sio kwa ajili yake wala wanayanga, ni kwa ajili ya Simba, Namungo, Azam na timu zingine zote na Watanzania wote kwa ujumla. Maana yake ni kwamba Yanga wanawakilisha nchi na sisi ndio watetezi pekee wa kuitetea Afrika Mashariki. Kama Mungu ametupendelea, Yanga ndio imekwenda kuwakilisha. Ina maana sio rahisi, sio jambo dogo. Ndio maana umeona benki zina support, mawaziri wana support, viongozi mbalimbali wana support, hadi makanisa, wachungaji, mapadri, mashehe wana support. Maana yake tumeamua kuwa kitu kimoja, wana Yanga na Watanzania wote.
Je, Faisal Salum vipi? Amesupport au?
Huyu jamaa
Unauliza nini?
oya, sikiliza.
Ongelee Samia ambaye hana dhambi.
Tunazungumzia mambo makubwa.
Omba omba huyo.
Usituvuruge bwana, tutakuzingua. Tunaongelea fainali.
Hey.
Tunaongelea support ya mama. Wewe unataka kunivuruga bwana.
Kwa kile alichokifanya juzi Feitoto.
Ah bwana, akili.
Akili.
Oya, sikiliza.
Tuseme hivi.
Yanga bingwa. Yanga bingwa. Kwanza sikilizeni. Ngoja, oya sikilizeni.
Dhambi.
Nisikilizeni. Tupige ile nyimbo yetu. Kivumbi na jasho leo. Leo, leo